Waligani mwanafamilia mwenzangu wa Daily News Digital, taarifa hii inatokea katika mkoa wa Arusha wilayani Karatu, na hii ni mara baada ya picha mbalimbali kutoka wilayani Karatu zikionyesha maandamano ya wananchi kwa kile ambacho kudai hawajaridhishwa na kifo cha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Kibabu Msese na kudai kuwa mtu huyo ameuawa na askari wa jeshi la polisi. Hapa tuko katika ofisi za kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha ACP Justine Masejo, yuko tayari kutolea ufafanuzi juu ya swala hilo. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na huyo hapa ni RPC Justine Masejo anatolea ufafanuzi juu ya swala hilo.
Katika siku ya jana kumekuwa na taarifa kuhusiana na kifo cha mtu mmoja aitwaye Kibabu Msese. Huyu ana miaka 26, ni mkazi wa Karatu na pia ni fundi gereji. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa marehemu alikamatwa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu na watu wengine wanne kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha lililotokea tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu maeneo ya usiku, maeneo ya Kibaoni pale Karatu, ambapo mwananchi mmoja ajulikanaye kwa jina la Innocent Ulotu, huyu ni mfanyabiashara wa M-Pesa, alivamiwa na kundi la majambazi na kuporwa fedha kiasi cha shilingi milioni 14,590,000, simu pamoja na mashine za uwakala wa benki. Ufuatiliaji ulianza kufanyika baada ya tukio hilo na watuhumiwa mbalimbali walikamatwa ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Wakati wa mahojiano, watuhumiwa hao walionyesha baadhi ya mali zilizoibiwa ikiwa ni pamoja na silaha iliyotumika kufanya uhalifu huo, ambapo pia watuhumiwa hao walikiri kushiriki matukio ya kihalifu ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo watuhumiwa wengine ambao wametajwa nao wanaendelea kufuatiliwa. Marehemu alikuwa ni mmoja wa watuhumiwa hao wanne watano waliokamatwa, yeye akiwa ni watano, na kwamba wakati wa mahojiano tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu hali yake ilibadilika na alipelekwa katika hospitali ya pale Karatu, lakini tarehe 25, yani kesho yake, alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, yani Mount Meru, ambapo kwa bahati mbaya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu alifariki wakati akiendelea kufanyiwa matibabu. Katika uchunguzi wa kifo chake umeanza, ambapo tunashirikisha na vyombo vingine ili kubaini chanzo cha kifo cha huyo marehemu, na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha kwa ajili ya taratibu za kiuchunguzi kwa kushirikiana pia na wataalamu pamoja na ndugu zake kama nilivyosema na vyombo vingine. Nitoe wito kwa ndugu wa marehemu kuwa watulivu wakati jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine tukiendelea na uchunguzi wa kifo cha marehemu huyo.
Mimi naitwa Petro David Msese, ndio msemaji wa familia na ni kaka wa marehemu pia. Sisi tulichokuwa tunakiomba ni haki itendeke. Hatuwezi kuzika huu mwili mpaka tujue haki imetendeka. Tujue mdogo wetu alichukuliwa hapa, alikwenda wapi na kilichomkuta huko, kwa sababu sisi hatujui chochote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo swala hilo tunaomba serikali tusaidie kwa hilo.
Alifariki lini?
Ilikuwa ni juzi tarehe 31.
Mnadai alichukuliwa na polisi.
Ndio.
Mna uhakika na hilo?
Ni kweli alichukuliwa na polisi kwa sababu walikuja kumchukua wakaja naye mpaka nyumbani na wakaondoka naye pia mbele ya mke wake na watu wengine pia walikuwepo.
Mwili wake mlivyoangalia ulikuwa na hali gani?
Una majeraha, ule mwili una majeraha, unaonekana kwenye kucha, kucha zimeng'olewa, shingo inaonekana imeumia, shingo imevunjwa.
Okay.
Siku ya tarehe 24 saa 4 ya asubuhi nilikutwa nyumbani kwangu kama balozi. Alikuja kijana akaniita, akaniambia, unajua kama wewe kama balozi, kama maeneo yako kuna uwizi? Nikamwambia sijui. Tukaondoka kwenye nyumba hiyo. Tulipofika hapo nikawakuta kuna maaskari na gari ya polisi iko hapo. Mmoja akajitambulisha yeye ni mpelelezi wa wilaya Karatu. Akasema huyu kijana ni mwizi, kuna vitu tuna mashaka viko huku ndani. Tukaingia ndani kwake, tulianza kupekua chumba chake. Wakaangalia kila mahali na kitanda wakafunua, hawakupata kitu chochote. Wakaangalia kwenye kabati, vyombo wamefunua, hakuna kitu kilichopatikana.
Tulipotoka pale tukafika sebleni, kulikuwa na sofa. Wakaanza kuigeuza, kuiangalia, hawakupata kitu chochote. Tukatoka chumba nyingine, mwenyewe mhusika anayesema ni anayehusiwa kuwa ni mwizi akaambiwa afungue mlango, mikono yake imefungwa, akafungua mlango, tukaingia kwenye hicho chumba, hatukupata kitu chochote. Tukafuata tena chumba nyingine cha tatu, hatukupata kitu chochote. Tukaingia mpaka jikoni, wakaangalia na vyombo kila mahali wameangalia, hawakupata kitu chochote. Tukatoka tukaingia kwenye bafu na choo, hawakufanikiwa kupata kitu chochote. Wakaangalia na juu ya nyumba, hawakupata kitu chochote. Baada ya hapo mmoja akasema wazunguke na huku nyuma, wakazunguka, hawakupata kitu chochote. Tukarudi chumbani hapo kwa mke wake, wakaangalia kwenye ukuta, wakafungua TV na spika tatu walichukua. Walisema, wakamwambia atupe risiti. Kijana yule akamwambia mke wake atafute risiti. Sasa katika kutafuta risiti, wao wamefungua zile vitu, wakasema tunavichukua, mtakuja kufuatilia mkipata risiti. Na anapoondoka pale yule kijana yuko mzima, akaambiwa aage familia yake. Wakatoka, akapanda kwenye gari akiwa mzima. Ndio hapo sasa huku mbele sijui kilichoendelea.